Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema dhahara alfasadu fil barri wal bahri, imedhihiri ufisadi wa kila aina bara na baharini. Bima kasabat aidi nas, ni kutokana na kile kilichochumwa na mikono ya watu. Ufisadi wote uliodhihiri bara na baharini na nchi kavu ni kutokana na yaliyochumwa na mikono yetu sisi wenyewe. Kwa nini? Liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, ili Mwenyezi Mungu awaonjeshe kidogo baadhi ya yale mabaya mliyoyafanya, la'allahum yarji'un, huenda wakajitathmini, wakajitambua, wakajiuliza na wakajirekebisha. Kwa hiyo ufisadi wote ambao tunauzungumzia sisi ni sehemu ima ya kuendeleza au ya kuondosha ufisadi huo tunapokuwa ni wa kweli na nafsi zetu. Ndugu zangu Waislamu, kila mmoja atahukumiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Hawataitwa labda Waislamu wa Tanzania njooni, sijui Waislamu wa Afrika njooni. Kila mmoja peke yake na nafsi yake atahukumiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na majibu anayo yeye mwenyewe. Na ndio maana Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an akasema, wa kulluhum atihi yawmal qiyamati fardan, wote watamwijia Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama fardan fardan, mtu mmoja mmoja, sio makundi makundi. Kwa maana ya kwamba wewe ukijitambua wewe ni nani, utajua utaposimama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utamjibu nini.